Tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024, Baba Mtakatifu Francisco anawaalika mababa wa sinodi, anaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kufunga na kusali kwa ajili ya kuiombea dunia amani na upatanisho. Baba Mtakatifu Yohane wa 23 katika waraka wake wa kitume Pacem Terris, yaani kuhusu kuimarisha amani kati ya watu wote katika ukweli, haki, upendo na uhuru, anasema amani duniani ambayo watu wa nyakati zote waliitamani kwa hamu kubwa sana haiwezi kujengwa wala kuimarishwa isipokuwa kwa kulinda kitakatifu utaratibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu. Katika siku hii Baba Mtakatifu anatualika kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa anatualika kusali. Kusali kwa nini? Kusali kwa ajili ya kuiombea dunia amani. Katika dunia, katika ulimwengu, yapo maeneo mbalimbali ambamo hakuna amani, hakuna upatanisho. Maeneo yenye vita kati ya wenyewe kwa wenyewe, machafuko ya kisiasa yanayopelekea vifo vya watu wengi na uharibifu wa mazingira pamoja na madhara mengine mengi. Baba Mtakatifu anatualika kila mmoja wetu kusali na kuomba kwa ajili ya amani na upatanisho. Maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na mambo mengi mazuri ambayo imeleta, lakini pia imechangia kwa kiasi kikubwa upotevu wa amani. Watu wametumia maendeleo haya ya sayansi na teknolojia katika kuzalisha silaha za kivita ambazo zimechangia kwa asilimia kubwa kuharibu na kuvuruga amani duniani. Anatualika kusali rozari pamoja naye kuombea amani duniani, kuombea mapatano ya kweli. Baba Mtakatifu anatualika pia kuomba huruma ya Mungu ili amani ipatikane. Anatualika kuomba huruma ya Mungu ili chuki, uhasama, vinyongo, visasi viache nafasi kwa haki, amani, upendo na mapatano. Ndugu zangu, haya yanapaswa kuanzia pia katika ngazi za familia zetu, katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, kuwa daima balozi wa haki na amani. Kama hakuna haki na amani katika familia zetu, kama hakuna haki na amani katika jumuiya zetu, ni dhahiri kabisa kwamba hatuwezi kuwa mabalozi wazuri wa kuleta amani. Kwa hivyo, Baba Mtakatifu anatualika tuombe huruma ya Mungu ili haki na amani na upendo vichukue nafasi, vizibe mapengo yanayosababishwa na chuki na uhasama na vinyongo na visasi ambavyo pengine vimetawala katika maeneo mbalimbali na kuwa chanzo na sababu ya kupotea kwa amani. Jambo la pili, Baba Mtakatifu anatualika katika siku ya leo, anatualika kufunga. Tunapata mfano kutoka kwa Kristu mwenyewe ambaye alifunga. Yesu hakufunga tu kwa ajili yake, bali alifunga ili kutupa sisi mfano, kutufundisha jinsi gani tunapaswa kupigana na nguvu za mwovu Shetani. Yesu alifunga. Katika mapambano yetu ya kuleta amani, hatuna budi kufunga. Hatuna budi kufunga ili kuvunja vishawishi na nguvu za mwovu Shetani. Tunafunga ili kumwalika Mwenyezi Mungu atawale katika maisha yetu. Tunafunga lakini kwa lengo pia la kuacha mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yameweza kuwa chanzo cha kupelekea kutokuwa na amani au uvunjifu wa amani. Mtakatifu Ambrosi anasema mfungo una nguvu ya ajabu kwa sababu humuinua binadamu na kumpeleka hadi juu mbinguni. Mfungo unakarabati roho.